Makofi ya Ndakwa kuniangalia hapa. Watu ya kanisa mnasema ni Ndakwa ama sio Ndakwa? Hebu wekeni mkono namna hii niangalie kama mnaamini Ndakwa. Mtamchagua huyu muungwana anaitwa Ndakwa? Mtamfanyia kampeni? Mtakaribisha marafiki yake ambaye ni mimi na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Shinali na Wangwe na Fred Gana na Dindi Mwale na PS Nyangala na kina Kevin Maero na all MCS. Wapi vikelekele niangalie kama mmependa huyu. Na mimi niwashukuru kwa sababu mlianza kwa kumuombea yeye. Mimi nikaona Mungu anaendesha huyu kijana. Wewe Ndakwa, hii kwa sababu wewe ufanye harambee. Wewe enda keti ndio picha isikupige ati umetoa pesa. Sisi ndio tutatoa pesa. Sisi tuwasaidie kujenga kanisa. Mlabora mshina. Mlabora mshina. Mlakubira Ndakwa. Ndakwa anatosha ama atoshi? Nyasaye naye anza mlakubira Ndakwa. Mubo simuseme mimi nisikia kwa sauti. Bandu bevu mlakubira Ndakwa. Libukana mlakubira Ndakwa. Mlasinjira ne Ndakwa. Mwana wenyu uberesha mashina. Uberesha mashina. Sungaburi UDA. Si ndio? Si nyinyi ndio mnatoanga mapepo mpaka wanatoroka. Si mseme na nguvu mpaka mapepo ingine ya upinzani ishe. Si nyinyi ndio mtashinda upinzani? Si kanisa ikiamua imeamua. Mumeamua ni Ndakwa ama sio Ndakwa? Ndakwa aende mbele, aende bunge, achukue kifunguo ya Malava apeleke bunge. Akifika bunge atafute Musalia Mudavadi. Mudavadi na William Ruto wafanye kazi pamoja ama wasifanye? Asante Mheshimiwa Ndakwa. Jambo la pili, na wamama wamesema na nimekubaliana na hawa, anasema wewe usifanye harambee, lakini esoda uweresha abashere bana wazeingo. Olambuliraga Ndakwa. Huyu hawezi kufanya harambee, lakini shindu shititi muya unavere na ita. Ochunja abashere bano. Jambo la pili, ndio niite wabunge wawili wanaenda, ukiniruhusu cabinet secretary wetu ndio waende wafanye shughuli nyingine. Mimi leo kwa sababu wewe boss umefika hapa, mimi na wewe itakuwa ni aibu tutoke hapa kabla tujasema neno moja na kanisa ipone. Mimi kwa mchana huu, kwa heshima ya viongozi hao wote na hawa mama, nimeambiwa hii ni ofisi ya kina mama. Na ni mama tu peke yake ndio akuange na mpango ya kando. Ni wazee tu ndio wanakuanga na mpango ya kando. Si wa mama, hiyo ndio kweli? Wazee peke yake ndio wanakuanga nini? Na hao mpango ya kando wanakuanga kina nani? So wanakuwa So leo mimi napatia kanisa hii shilingi 500,000 wakamilishe hii kanisa ya Mungu. Sasa nitauliza ule mhubiri, lakini mnajua pesa itaenda na dio, kesho utaletea iende bank. Wapi hao viongozi wa kanisa wakuje? Leta hiyo kikapu. Sadaka yenu leo itakuwa kubwa. Asante sana. Sasa mimi sitaki kusema kwa sababu watu we Malava, mimi nitembee Malava ama nisitembee Malava? Wangapi wanasema nikuje Malava siku zote? Malava hapa ndio Malava. Mimi nitembee hapa. Hata nilale kanisani hapa. Niombee Mungu. Ndio nitembee na Ndakwa. Na pia tuko na vijana wetu walisimama hapa. Na ni vizuri niwatambue na watakuja kusema. Wacha tu nimalizane na wabunge wawili au watakuja kusema baadaye. Mimi nashukuru Prime Cabinet. Mimi nawauliza Waluhya. Na mimi siwezi kuogopa kusema hii. Baada ya uongozi ya William Ruto, jiandaeni mchukue uongozi ya Kenya. Na uongozi haiwezi kukuja kama mnakaa hivi hivi.
Lazima mtafute marafiki. Lazima muote usiku na mchana. Vile hii kanisa imeota imeleta mimi na Musalia ili mfaulu. Mkipata watu ambayo wanaweka kisingizio kwa utawala inakuja, nyinyi muishikilie vizuri. Mimi nimeona hapa Musalia Mudavadi analelewa na William Ruto. Nimeona Wetangula atakuwa hapo. Yule kiongozi tutakubaliana naye. Mudavadi huyu ni mvumilivu. Wengine wanamwambia afanye kierere. Wewe usifanye kierere. Musalia, vumilia hapo. William Ruto akimaliza hivi, iwe ni Mluya anachukua kutoka hapo, Wakalenjin pia watembee na Waluya na tuunde serikali tukiwa kitu moja. Ni sawa ama si sawa? Na tukipata nafasi ya kuambia nyinyi, tuambie maneno ya ukweli. Msizoee tabia ya kipinzani kipinzani. Hakuna mahali upinzani italeta kitu. Hata wakikuja hapa ni fitina tu, wanatusi Musalia Mudavadi. Huyu Musalia Mudavadi hawezi kauka kutokea matusi akawa rais. Lazima nyinyi mumshikilie yeye na mkinge yeye. Na ni aibu sana ati nyinyi mnakataa kutafuta marafiki majirani hapa. William Ruto atamaliza wakati wake, nyinyi mtapaki na wakati wenu. Je, niwaulize wote, si ulize kanisa peke yake, wote ambaye mko hapa. William Ruto, Mungu akipenda, kwa usaidizi wa Waluya awe rais, atakuwa amerule 10 years vile ameombewa. Je, Mluya atakuwa amerule miaka ngapi? That's the question I want you to ask yourself. Na urafiki inatafutwa vile mimi naishi Malava. Nyinyi pia mkuje huko. Fungueni huyu Musalia atembee kwa Kalenjin. Fungueni akuja hapa nyumbani. Awache tu nyinyi kumzungusha hapo na muprevent na mumsaidie. Kwa sababu akitusiwa watu huko nje. Unajua huyu mhubiri amesema mountain, nikastuka kidogo. Unajua wale wametuimbia, kuna watu wengine akiamka asubuhi mlima, mlima, mlima. Na hata hapa Kimang'eti si iko mlima? Kimang'eti hapa iko mlima ama hakuna? Ati nyinyi hapa mnakuwa busy kufuata mtu mwana share. Ule mtu aende kabisa na aende, aende ama asiende. Yu mtu anahubiri ukabila. Huyu Mama Beatrice Nyangala amepata hii bahati kwa sababu Musalia Mudavadi, William Ruto wali intervene. Huyo mkabila alikuwa ameng'oa huyu mama. Ukiangalia ile matokeo ile siku ile alikuwa ameng'olewa. Are kabara zino kubere ne mundu ari achendano no, yani ule mtu ni ovyo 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 kabisa. Hata hawezi jenga toilet, hata akisikia ati mhubiri alianguka kwa toilet hapa atatoroka na pesa. Mimi nauliza nyinyi, mtasimama nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi ama mtasimama nyuma yake? Mtaunga yeye mkono? Huyu ni kiongozi na muache mambo madogo. Malava is just a by-election. There is bigger things inakuja magharibi. Na mimi nitaambia Waluya, ndio siku ile nikifika mbinguni wakisema uliambia watu wangapi ukweli, niwe mmoja ambaye niliambia Waluya mchukue uongozi baada ya William Ruto. Hii watu ya Waluya mumeweka wako na mdomo mbaya ya upinzani. Mbona nyinyi mnaruhusu wao? Hii gari ya GK watu wengine wanaendesha. William Ruto amepata. Akitoka hivi Musalia aingie. Hata sisi tutoke huko juu tukuja hapa magharibi. Tukaekwa hata nje hapo kidogo na nyinyi mko ndani State House hapo mtufungulie. Iko makosa? Hii State House iko Kakamega hapa, si inatosha kuwa State House ya Wakenya? Mimi nawazungumza na Waluya ama sizungumzi na hawa? Mnasikia yale nasema? Mchukulie umuhimu. Mimi sifanye msaa. Musalia huyu ametusaidia tukaunda serikali. Musalia huyu na Wetangula wamesimama imara, serikali imepatikana. Nyinyi mnaonanga Raila Odinga ati ajuangi kitu anafanya. Raila ni mwerevu katika hii nchi ya Kenya. Uchaguzi ikiisha tu hivi, Raila ako ndani, ndani, ndani.
Ati nyinyi mnadanganya toka nje nje nje. Katotoke ni abaluya bano. Inawezekana hiyo? Minister wa fedha Kenya leo anaitwa nani? Si anaitwa Mbadi? Ndiye anatupatia hii pesa ya barabara kutoka hapa hapa Malava Town inaenda Samis. Na ile ya kustajabisha Mheshimiwa Prime Cabinet, ati mtu ya upinzani anasimama town hapo Malava na kuzungumzia wakaba.